Alitamba katika mitandao ya kijamii baada ya video hii kusambaa akiteta kuhusu ripoti ya BBI.
BBI report haija mention anything of how wewe kama Mkenya utapeleka mtoi wako shule next year bila kuworry, utaweka food kwa meza yako bila kuworry. Manze, it's time that we stopped entertaining this nonsense.
Lakini ni nini haswa kilichopelekea kurekodi video hii ambayo imepokelewa na hisia mseto mitandaoni?
And you can clearly see from the way our leaders are behaving currently. We have not even been, we hatujapeana maoni, but already vita ishaanza.
Ayiela anavyosimulia, linalomkera zaidi ni vijana wametajwa tu katika ripoti hii, ila hakuna lolote la kuwafaidi, japokuwa Wakenya ni wengi kwa idadi.
There is mention of youth, I think, around 4 to 5 times maximum kwa hiyo report.
Na je, angelipata fursa, ni yapi ambayo angependa yabadilishwe?
Given a chance, ninge recommend first of all State Department of Youth ikuwe separated from matters of gender and public service. Going back to the BBI report, you can clearly see the way women wamekuwa offered representation in these bodies za decision making. But then youth hatujapewa hiyo chance.
Hata hivyo, bado ana matumaini kuwa wanasiasa wana uwezo wa kufanya mabadiliko, lakini tatizo kutimiza matakwa ya wananchi na haswa kuwajumuisha vijana katika utendakazi wa nchi.
At this point, I believe it's important for the focus of the leadership ikuwe first people understanding this report. And then after people have understood this report, they need to get our views on that report and see where rectification inaweza come.
Na kama baadhi ya vijana humu nchini ambao ajira imesalia kuwa ndoto, ni matumaini tu kuwa siku moja kilio chao kitasikizwa ili nao waweze kuchangia katika kuikuza taifa hili na kujiendeleza kimaisha.
It is not fair. And when you're out of job, you're told, go the employment way. The employment way, where how do you start? I left campus, I had help, I was already in debt. So I needed to have somewhere I can fix myself, be able to pay this, and maybe save up and come up with a capital for starting my business. But I'm not given that platform, so what happens?
Robi Omondi, K24, saa 1.